Hili ni jarida la wikendi. Karibu mtazamaji kwa jarida la wikendi, kipindi ambacho kinatayarishwa kwa ushirikiano wa VOA hapa Washington DC Marekani, Azam TV Dar es Salaam Tanzania na Citizen TV Nairobi Kenya. Hii leo tunaangazia mabadiliko ya hali ya hewa, mkutano ambao umekuwa ukifanyika wiki hii Azerbaijan, Baku. Mimi ni Kenneth Bwire.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Huenda kukawa na marekebisho kwenye mkataba unaoratibu malengo ya pamoja ya mataifa baada ya chapisho ya Alhamisi asubuhi hii kupendekeza dola bilioni 220 za kupambana na mabadiliko ya hali ya anga. Kiwango hicho kikitajwa kama mzaha na wawakilishi wa bara la Africa ambao ni mataifa 77 na pamoja na China na mataifa mengine ambayo yamekuwa yakisukuma dola trilioni 1.3. Mashirima Kapombe yuko Baku na hii ni taarifa yake.
Dola bilioni 220 ndio pendekezo la hivi punde kwenye majadiliano ya malengo ya mataifa ya pamoja kuhusu fedha za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi hapa COP 29. Tofauti kubwa na kile ambacho kimekuwa kikisukumwa na mataifa yanayoendelea kama mataifa ya bara Africa ambayo yamekuwa yakisukuma dola trilioni 1.3 kila mwaka.
What we need to see is to reflect the demands of developing countries.
Lakini tunachohitaji ni kutafakari matakwa ya nchi zinazoendelea.
My colleague here has talked about the quantum we have been talking about, not only AGN, but the developing countries.
Mwenzangu hapa amezungumzia quantum. Tumekuwa tukizungumzia sio tu Uingereza, bali nchi zinazoendelea, idadi, takwimu, na wanajua ni matrilioni.
A number, a figure, and it's in trillions.
Kwenye taarifa kwa wanahabari, wawakilishi wa wajumbe kutoka bara Africa, mataifa ya G77 na China na mataifa yaliyoendelea kidogo, yani LDCs, walisema kwamba mataifa yenye utajiri mkubwa yanajaribu kukwepa majukumu kama ilivyoratibiwa kwenye mkataba wa Paris wa mwaka wa 2015.
So we are concerned very much in the negotiation attempts to introduce innovative elements to change the mandate of the Paris Agreement, to dilute the responsibilities, the legal obligations of developed countries in the context of the convention.
Kwa hiyo tuna wasiwasi sana katika majaribio ya mazungumzo ya kuanzisha vipengele vya ubunifu ili kubadilisha mamlaka ya mkataba wa Paris, kuondokana na majukumu ya kisheria ya nchi zinazoendelea katika uendeshaji wa mikataba.
Aidha, mataifa hayo yenye utajiri mkubwa yamelaumiwa kwa kutumia mbinu za kupoteza wakati ili kukwepa majukumu.
They talk left,
Wanazungumzia kushoto, wanatenda kulia, na kwa hiyo hautaelewa wamesimama wapi hadi dakika za mwisho, wakati wanatupa kadi ya mwisho.
they act right. And so you will not understand where to stand until the last minute when they throw the last card.
It is essential that the financing aspect of the goal remains at the forefront of the GGA negotiations to ensure that our objectives are coherent, consistent, and actionable.
Ni muhimu kwamba kipengele cha ufadhili wa lengo kibaki kuwa mstari wa mbele katika mazungumzo ya GA ili kuhakikisha kwamba malengo yetu ni thabiti.
Baadhi ya masuala ambayo bado hayajapata makubaliano ni masuala yanayofungamana na jinsia kutokana na lugha iliyotumika kwenye mikataba, jambo ambalo washikadau wanahisi itabidi liahirishwe hadi mwaka ujao kwenye COP 30 huko Belem, Brazil. Kutoka jijini Baku, Azerbaijan, mimi ni Mashirima Kapombe.
Asante Mashirima kwa ripoti hiyo. Na sasa niwakaribishe wageni wetu kutusaidia kuchambua swala hili nyeti. Salma Idi yupo katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Ni mwanaharakati na msimamizi wa masuala ya mazingira. Pia anawakilisha vijana katika lile kongamano linalomsaidia rais kuelewa nini kinachoendelea. Kwenye Skype kutoka hapa Maryland, Marekani, yupo Profesa Fulbert Namwamba, ni mhadhiri wa sayansi na jiolojia katika chuo kikuu cha Salisbury. Nianze na wewe Profesa, ukisikiliza hiyo ripoti, sote tunakubali kwamba ulimwengu upo taabani, huongezeka kwa joto, madhara, majanga, mambo ni mengi, lakini ukiwasikia wanaozungumza hawazungumzi lugha moja. Kila mtu ana pande yake. Mwingine amesema wengine wanazungumza kushoto, wanapitiliza kulia. Sababu ni nini? Tunakubali kuna matatizo ya kusuluhisha, lakini tunazungumza zaidi bila suluhisho. Tatizo nini? Mbona tukubaliani?
Iko hivi, uchafuzi wa hali ya tabia nchi na huu uchafuzi ambao unaleta mageuzi ya tabia nchi na hali ya anga kutokana na uchafuzi wa carbon dioxide ambao unatoka kwa matumizi ya magari. Basi nchi zilio na magari mengi ndio zinazochafua zaidi. Basi kinachotakikana ni kuwa anayechafua zaidi ni lazima awajibike zaidi. Nchi ndogo au zilizo na uchumi mdogo, least developed countries, Zinaathirika lakini hazichafui vile. Kwa hivyo ni kama ukiwa karibu na mto na aliye juu anachafua maji na wewe uko chini unakunywa maji machafu au unavuta hewa chafu, yule aliye juu na anayechafua ni lazima awajibike. Kwa hivyo nchi zilizo na uchumi ulioendelea zinahitajika kuwajibika. Sasa zile nchi ndogo pia zenye uchumi mdogo zinatakiwa kutoa makadirio yake ya vile yatatumia nishati safi. Nishati safi ina gharama. Nikisema nishati safi, nishati kama ya kutumia jua. Jua lenyewe ni bure, lakini vifaa vinavyoshika nishati kutoka kwa jua ni fedha nyingi. Upepo au wenyewe unakuja bure, lakini vifaa unavyowekeza kutoa nishati kwa upepo ni fedha nyingi. Maji yako ya bure kwenye mito, lakini kuwekeza stesheni za kushika umeme kutoka kwa maji ni fedha nyingi. Kwa hivyo mataifa yasiyo na fedha nyingi inabidi yawe na makadirio, na wale ambao wana uchumi wenye nguvu watoe fedha za kutosha. Sasa ni kuelewana, je, uwekezaji huu unatoshelezwa na fedha kiasi kipi?
Salma, bahati nzuri ulishiriki kwenye COP 28.
Ndio.
Ni kwa bahati mbaya tu sasa hivi labda mmepishanisha makundi. Kwa kiwango gani mlikuja na hii sera ya nishati safi ikasaidika kwa hapa nchini kwa namna ambavyo mnafanya kitaasisi?
Nchini. Okay. Kwanza nishati safi ilizinduliwa mwaka jana kwenye COP 28 na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa pembezoni, kwa sababu kule kwenye COP kunakuwa kuna ile mikutano mikubwa, alafu kunakuwa kuna mikutano ya pembezoni ambapo kila nchi ambayo inashiriki wanakuwa wanapewa pavilion, tunasema pavilion. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alizindua nishati salama, nishati safi, ambayo baada ya kuzindua kule kwenye COP 28 hapa Tanzania sasa tunaona tumeanza kui-implement. Tunaona sasa hivi watu wamejikita sana kwenye kutumia nishati safi ya kupikia, ambayo nishati safi hii ya kupikia inasaidia kabisa kumsaidia mwanamke. Tunaenda moja kwa moja kwenye women economic empowerment. Kwa namna gani? Mwanamke anapotumia nishati safi, kwanza kupunguza muda mrefu wa kwenda kutafuta makuni, mikaa. Cha pili, kupunguza gesi chafu, hewa chafuzi, ile hewa chafuzi ambayo inaleta mabadiliko ya tabia nchi. Tunaona joto linaongezeka sana, tunaona mvua zisizokuwa na ratiba zinakuwa ni nyingi, na hata sasa hivi kwenye COP 29 swala lingine kubwa ambalo wanazungumzia ni namna gani wanaweza wakapunguza joto mpaka asilimia 1.5 centigrade. Kwa hiyo nishati safi baada ya kuzinduliwa kule na Mheshimiwa Rais, tunaona implementation yake imesaidia kupunguza hii gesi chafuzi.
Tunaona kampeni za kila kona, namna ambavyo
Kampeni kila kona, wanawake wanapewa mitungi ya gesi kwa ajili ya nishati salama, na pia hata SGR. Uzinduzi wa SGR ni moja ya kupunguza gesi chafuzi, kwa sababu wingi wa magari, kutoa moshi katika magari kunaleta uchafuzi wa gesi. Lakini sasa SGR sasa tunatumia umeme, kwa hiyo watu wanatumia usafiri ambao ni rahisi kwa pamoja, kwa hiyo tunapunguza haya matumizi ya gari na hewa chafuzi.
Sasa tarejea tena kwako Profesa Fulbert, kwa kuwa sasa ni wazi wenye hela yao ni kana kwamba wanakuwa na maneno zaidi ya vitendo. Sasa mataifa ambayo yanaendelea, ambayo na yenyewe yanakuja na makadirio haya ya trilioni 1.3 za dola za Marekani zitumike, alafu wenye pesa zao wanakuambia havieleweki, wanapaswa wachukue hatua gani?
Makadirio yale ni lazima waeleze ni miradi ipi wanaenda kufanya, na katika kila mradi uwe wanaonyesha watatumia fedha kiasi gani. Halafu wakishaonyesha watatumia fedha kiasi gani, waonyeshe njia ambazo wataweza kuangalia zile fedha na kuona zimetumika vipi. Kwa hivyo hii miradi, ukisema tu nipe kiasi hiki na hujaonyesha mradi wenyewe na kuonyesha utagharimu vipi gharama, hapo ndio kunaweza kuwa na shida. Lakini kama wameonyesha vizuri, hapo hakuna shida.
Jambo lingine ambalo ni kizungumkuti ni kuwa India na Uchina zinaonyeshwa pale kuwa ni nchi maskini, lakini kusema kweli India inachafua kabisa na uchumi wake uko juu. Uchina ndio ina uchumi mkubwa wa pili duniani, inachafua lakini iko na fedha za kugharamia nishati safi. Kwa hivyo pengine ukitoa India na Uchina kutoka kwa hiyo hesabu, pengine wanaweza kuelewana pale. Kwa hivyo ni kama ukienda sokoni Africa upige biashara, mtu akwambie bei ni hii, wewe useme ni hii, lakini lazima sasa muangalie kipengele kwa kipengele kuwa makadirio na miradi yako namna gani, na upeane kuwa itachukua siku ngapi kufikia vile viwango.
Kwa wakati huu wacha tunywe maji kidogo, alafu tutarejea tena. Tunachoendelea kujadili ni kuangalia mkutano wa COP 29 na namna mikataba ya makubaliano ya kuondoa kabisa uchafuzi wa kimazingira ama hewa chafu unavyokubalika. Mimi ni Ivona Kamuntu nikiwa hapa Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Mwenzangu ni Kenneth Bwire akiwa VOA Washington DC.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Kisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Hili ni jarida la wikendi.
Karibu, tumerejea tena. Hili ni jarida la wikiendi. Kwa juma hili tunaangazia mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP 29 ambao umefanyika Baku, Azerbaijan. Na pamoja nami ni Kenneth Bwire, mtangazaji mwenzangu akiwa VOA Washington DC. Nami ni Ivona Kamuntu nikiwa hapa Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Nimrod Taabu akiwa Citizen TV Nairobi, Kenya, ana maelezo ya ziada.
Na mtazamaji, asante na karibu kwenye maelezo yetu mafupi kwenye jedwali letu kuhusiana na kongamano ambazo zimekuwa zikiandaliwa hapo awali za COP, hii ya sasa ikiwa ni COP ama COP 29. Sasa kongamano la kwanza la kuangazia masuala ya hali ya anga liliandaliwa mwaka 1979. Baadaye mwaka 1988 kamati iliyohusisha mataifa kadhaa kuangazia mabadiliko ya tabia nchi iliundwa na hatimaye kongamano la kwanza la COP likaandaliwa mwaka 1995 jijini Berlin nchini Ujerumani. Tuangalie sehemu nyingine. Mwaka 1996 Baraza la Umoja wa Mataifa UNFCCC likapewa majukumu ya kusimamia kongamano hilo mwaka 1997. Aidha, makubaliano muhimu ya Kyoto huko Japan yaliafikiwa. Makubaliano hayo yakishinikiza mataifa kuunga mkono juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na kufikia sasa mataifa 197 yameweza kutia saini mikataba ya Kyoto huko Japan mwaka 2015. Makubaliano muhimu yalifikiwa jijini Paris, Ufaransa, na makubaliano hayo yakinuia kuongeza kasi katika juhudi zinazohitajika zikiwemo za kifedha ili kutekeleza makubaliano ya Kyoto. Mojawapo ni makubaliano ni kuhakikisha viwango vya joto ulimwenguni visiongezeke kwa zaidi ya nyuzi za joto 1.5.
Ila ahadi za fedha kutoka mataifa yaliyostawi kusaidia mataifa maskini ambayo yanaathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi hazijatimizwa katika kongamano la COP. Sasa swala hili la ufadhili linaendelea kuibuka na ahadi zinazotolewa ila kutimizwa imekuwa kizungumkuti au vigumu. Katika kongamano la mwaka huu la COP 29 huko Baku, Azerbaijan, mazungumzo yamegonga mwamba. Aidha, mataifa ya Africa yakielezea ugumu ulioko katika kutafuta usaidizi unaohitajika kwa bara hili, na ripoti ya COP ya mwaka huu imeibua hali ya sitofahamu. Kwa hivyo ndio masuala ambayo yanaendelea kuzonga mataifa yaliyo maskini. Sasa mataifa yakikosa kuafikiana kuhusu ahadi za fedha, mapendekezo ya dola trilioni 1 yanakataliwa huku kukiwa na malalamishi kuhusu kiwango cha fedha kinachopendekezwa, hali hii ikionekana kuyumbisha zaidi juhudi za mataifa barani Africa za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, haswa ikizingatiwa kuwa mataifa hayo tajiri ndiyo yanachangia zaidi, hali inayoathiri zaidi mataifa maskini. Na hayo ndio maelezo yetu mafupi kuhusiana na masuala ya makongamano ambayo yamekuwa yakijadili masuala ya tabia nchi. Haya, Kenneth, kazi kwako.
Asante sana Nimrod Taabu kwa maelezo hayo. Nije kwako Profesa Fulbert Namwamba. Umetaja hapo nchi ambazo zimeendelea, wachafuzi wakubwa wa mazingira, na zingine zinajifanya hazijaendelea. Umetaja India, umetaja Indonesia, umetaja nchi nyingi, lakini katika mkutano huu wa COP 29 viongozi wa nchi hizo, marais, Marekani haikuwepo, China haikuwepo, India haikuwepo, Indonesia haikuwepo. Inatuma ujumbe gani wakati ambapo Marekani kwa mfano anaingia Donald Trump ambaye alitishia kuiondoa Marekani kutoka mkataba wa Paris kuhusiana na mazingira?
Mambo ni mawili ama matatu. La kwanza, sababu Joe Biden anastaafu kutoka kwenye wadhifa wa rais wa Marekani, awe ni makadirio gani ameweka kusaidia nchi maskini, Rais Trump anaenda kupasulia mbali mkataba huo na stakabadhi ya Marekani, akinena kuwa Marekani kwanza. Na akisema Marekani kwanza, anasema yeye na wa Republican hawaamini kuwa kuna mageuzi ya tabia nchi, kwa hivyo hawaoni maana ya kuwekeza, hawaoni maana ya kuwekeza kwenye nchi maskini. Kwa hivyo Joe Biden hata aende aseme mkataba umekubali hivi, hatuna hakika ikifika mwezi wa Februari Rais Trump atasemaje juu ya hayo. Kwa hivyo yeye aweza tu kuweka makadirio ya muda, halafu akienda ameenda hivyo. Upande mwingine, sababu mkutano wenyewe ulikuwa Baku, Azerbaijan, na Azerbaijan ina utoaji mwingi wa petroli. Kwa hivyo inaonekana kama Azerbaijan yenyewe ni nchi chafuzi, kwa hivyo wengi ndio hawakuonekana pale. Uchina nayo inataka kujiwajibikia, lakini haitaki kuwajibikia nchi zingine na haijui, imengoja kusikia, je, Rais Trump akija sera zake zitakuwa gani? Kwa hivyo ni kama vile wanaangaliana. Indonesia nayo inaamini nchi hizi zingine ziwajibike kwa makadirio yale. Kwa hivyo huu ni mchezo ambao hauna hakika wakati huu, ingawa lengo ni lazima liwe au hadi za vipimo vya joto vinaendelea vikiwa juu. Walikuwa wamekuja vizuri sana, hata walikuwa wanakaribia ambapo vipimo joto vilikuwa vinaenda vizuri sambamba kama mpangilio. Kwa hivyo sijui kama hawatoelewani, sababu nchi kama Kenya najua imeenda na ina miradi yake mingi. Ya miradi ile ni nguvu za umeme kutoka kwa upepo au tufani, kutoka kwa jua, lakini nyingi sana ni wanataka kujenga bwawa za kutoa umeme kutoka kwa mito, na wameenda na makadirio yao. Ikumbukwe Kenya walikuwa wanataka kutoza kodi na kulikuwa na vurugu nchini Kenya. Kwa hivyo mipango yao na makadirio yao yamegeuka. So nchi tofauti tofauti zina makadirio tofauti tofauti.
Asante Salma, umesikia hapo profesa, na hata wewe mwenyewe umezungumzia yale mataifa ambayo yanatajwa kuwa maskini, yanayoendelea kwamba yanahitaji pesa kutoka kwa mataifa yaliyoendelea ili kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Haya mataifa ambayo yanadai maskini yanatoa msaada kwa haya mataifa yaliyoendelea. Wanapoketi meza moja tayari wamejidunisha kwamba ndio tunataka pesa, lakini sauti zetu zitasikikaje mbele ya wafadhili wetu? Na je, wanachukulia hiki kikao kuwa kama ni mahakama? Na kama ni mahakama, kuwajibisha walio na pesa watazipata?
Hichi kikao wanakichukulia kweli kama mahakama, kwa sababu mataifa ambayo hayajaendelea katika COP iliyofanyika Morocco Marrakech, ilianzishwa mfuko wa loss and damage. Mfuko huu ambao unawawajibisha haya mataifa yaliyoendelea kuchangia pesa kwa ajili ya kusaidia haya mataifa ya chini kusaidika na mabadiliko ya tabia nchi kama ukame na haya majanga mengine ya tabia nchi ambayo yamekuwa yakijitokeza hivi karibuni.
Unaweza pia ukatushirikisha namna ambavyo mlishiriki. Inapofika sasa mkutano unageuka kwa mahakama, mambo yanakuwaje katika kufikia kule kukubaliana ama kutokukubaliana?
Yani kule katika kufanya hizi negotiation, kukubaliana mpaka kufikia hatua ya mwisho, sasa huu mkataba umepita, yani inakuwa ni hatari. Kuna ambao wanakubali, kuna ambao hawakubali. Kama alivyosema profesa, kuna mataifa ambayo wao yameendelea, yanahitajika kutoa hizo pesa ambazo zitaenda kusaidia mataifa maskini, lakini na wao wenyewe yanajiweka katika kundi ambao wanataka kusaidika. Kwa hiyo unakuwa ni mvutano wa hali ya juu, yani ni kelele za hatari.
Kwa hiyo inakuwa ni kelele kweli kweli. Sasa inapopatikana nafasi ya kuketi katika ile mikutano ya pembeni, viongozi wa Africa wanachukua ile mikutano kwa kiwango cha kuhakikisha hoja ambayo ilikuwa katika baraza wanaleta kwenye mikutano ya pembeni, na yenyewe pia inakuwa inajenga ushawishi.
Yes, ndio maana yes, inajenga vishawishi kwa sababu ile mikutano mikubwa ambao wanaweza kushiriki ni viongozi wa serikali, watoa maamuzi, lakini kuna hao wengine ambao wanatoka katika asasi za kiraia hawaruhusiwi kuingia katika ile mikutano mikubwa. Ndio maana kuna side event. Huku side event sasa tuna discuss kile ambacho kimekuwa kina discussiwa kule kwenye mikutano mikubwa na kufikia maamuzi ya pamoja.
Mnahisi mtafika wakati hamtosaidika kwa sababu na viongozi wakuu wa mataifa ya Africa na wenyewe wanaona kila siku kusaidiwa kunazidi kuwa story, hadithi.
Na ndio maana tumeanza kuchukua hatua zetu wenyewe. Kama umeona, Mama Samia ndo mtu wa kwanza kuinitiate nishati salama mwaka jana kwenye COP 28, ambayo mwaka huu pia Mheshimiwa Dr. Mpango katika side event alizungumzia hiyo na kushirikiana na baadhi ya mataifa ya Africa ili kuhakikisha kwamba unajisaidia mwenyewe kabla hujasaidika.
Sawa sawa. Profesa Philbert, sasa hakuna wa kumvisha mwenzie kengere kwamba bwana wewe hili lako na bado wanikimbia. Tutegemee nini katika mkutano wa COP 30 kwa mantiki hiyo?
Nitaeleza kama mfanyibiashara wa Kenya. Kuna mfanyibiashara wa Kenya, mkikosana bei useme hii ni shilingi 5 na yeye akwambie ni shilingi 20.
Biashara wa Kenya. Na mfanyabiashara wa Kenya, mkikosana bei useme hii ni shilingi 5.
Ukianza kuondoka na kuambia rudi tena bwana, hatuwezi kukosa kuelewana. Kwa hivyo itakuwa vuta nivute, hesabu kwa hesabu. Wale wameweka makadirio yao trilioni wataambiwa kupunguza kidogo. Wale waliosema wanatoa tu bilioni 200 wataambiwa waongeze, na watawauliza mwatuambia trilioni kwa nini? Wataonyesha hesabu zao, basi watasema huu mkataba, huu mradi heri ungoje mpaka mwaka ujao, huu tutaangalia na tutaangazia. Wataongea na wataelewana kuwa kuna miradi mingine watasema watashughulikia mwaka ujao. Kwa mfano, kama kulikuwa na miradi Marekani inaenda kugharamia na wanajua kuwa Marekani inaenda kupunguza, wataangalia waone kitu kinachoitwa kwa Kiingereza plan B, na mwisho wataafikiana. Kule kuafikiana, wanajua kuwa watakutana mwaka ujao. Kwa hivyo haijaisha, sio eti kusema tu ikiwa mwaka huu ndio tamati. Mwaka ujao watakutana tena na watasema kuna shida hii na hii. Tanzania itarudi na miradi yake, Kenya itarudi na miradi yake. Siasa za Kenya zitageuka, pengine siasa za Tanzania zitageuka, pengine serikali ya Nigeria itageuka. Ukiwa na mageuzi vile na waziri mpya, utakuwa na makadirio mapya, lakini katika mwaka huu ni lazima watoke kama wameelewana kuwa heri nusu mkate kuliko mkate mzima.
Salma, Salma, Uingereza imesema muda wa kuzungumza haupo. Anavyosema Profesa Fulbert ni kwamba njoo sasa, umesema bei ni hii, hatujakubaliana, wacha tuangalie hii. Lakini Uingereza inasema huo muda haupo wa kuzungumza. Na mabadiliko ya hali ya hewa yanaathiri nchi. Kenya tumeshuhudia mwaka huu mafuriko yamesumbua. Sudan upande mwingine ni ukame, upande mwingine ni mafuriko. Vimbunga vimepiga sehemu nchi zilizo katika pwani ya Hindi. Athari zinaendelea kuwa kubwa. Nchi zinaweza chukua jukumu gani moja kwa moja kabla ya kusubiri huo mgao wa pesa wanazotafuta mabilioni ya dola? Nchi zichukue hatua gani zenyewe kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa?
Kwanza ni kuchukua hatua ambazo zinapunguza mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya hali ya hewa kama matumizi ya gesi chafuzi. Sasa hivi nchini kwetu Tanzania tuko katika kasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi ambayo inapunguza mabadiliko ya tabia nchi. Pia vijana, wito kwa vijana wenzangu kuja na miradi ambayo itasaidia kukabili hizi changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Na pia tuhakikishe tunakuwa tuna platform ambayo inatusaidia sisi wenyewe kwa wenyewe, wakati tukiwa tunasubiria zile pesa ambazo zinatoka huko nje, lakini sisi kama Waafrika tunajipanga vipi na kuwa na mfuko wa kwetu wenyewe ambao utatusaidia kukabili haya matatizo katika Africa yetu.
Sasa ni washukuru sana kushiriki pamoja nasi. Salma hapa kwa kushiriki pamoja nasi tunashukuru sana. Salma Idi ni mwanaharakati, lakini amekuwa katika taasisi ambayo inaweka uelewa sawa wa namna ya kuondokana na uchafuzi wa kimazingira hapa Tanzania.
Nami nashukuru sana.
Lakini vile ni kushukuru Profesa Fulbert Namwamba, mhadhiri katika chuo kikuu cha Salisbury nchini Marekani. Asante sana kwa kushiriki pamoja nasi, pamoja na Nimrod Taabu akiwa Citizen TV Nairobi, Kenya, Kenneth Bwire akiwa Voice of America Washington DC. Mimi ni Ivona Kamuntu wa Azam TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hadi wikendi ijayo, kasalama.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove nansi marupele hikhove nirimo momo vale rimo ovuveliya.